Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kama taifa tunahitaji mjadala mkubwa sana kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu yetu inapitia kipindi kigumu sana. Elimu ya Tanzania inapitia kipindi kigumu, na hili limethibitishwa hata na rais wa awamu iliyopita Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Na hili pia limethibitishwa na rais wa awamu ya nyuma Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiitazame elimu katika sura ya kutoa ajira peke yake. Ni vema tukaitazama elimu katika sura pana, hasa sura ya kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi zote ambazo ni magwiji kiuchumi, siri kubwa waliinvesti kwanza kwenye sekta ya elimu. Taasisi zote, mamlaka zote za kiuchumi na za kifedha zinathibitisha kwamba elimu ndo sarafu ya dunia kwa sasa. Tafsiri yake ni kwamba elimu ndio inayoshikilia uchumi wa dunia kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi nchi ambazo zimekwisha endelea, ambazo siri yao kubwa ni kwenye sekta ya elimu, waliinvesti kwa kiwango kikubwa. Mfano ni China. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 1970 alikuwepo rais mmoja anaitwa Deng. Aliwahi kupiga simu saa 9 usiku akampigia rais wa Marekani Jimmy Carter akimuomba apeleke wanafunzi 5,000 kwa ajili ya kupata mafunzo kwenye teknolojia, kwenye vyuo vya teknolojia. Jimmy Carter kwa kuona umuhimu wa simu ile usiku akamwambia badala ya wanafunzi 5,000 lete wanafunzi 100,000. Alifanya vile kwa sababu pia kwanza alihisi huenda kuna uvamizi kwenye nchi yake, lakini kwa umuhimu ule wa muda ule kupigiwa simu ile, akaona yule mtu amethamini sana swala hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo Trump analalamika kwamba China wanaiba teknolojia, anashindwa kujua kwamba ilikuwa ni mpango wa China wa miaka mingi baada ya wanafunzi kupelekwa Marekani kupata elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, dunia inakwenda kwa kasi sana. Ni lazima tuende na kasi hiyo, kwa sababu bila kufanya hivyo tutaendelea kuwa wasindikizaji. Nimesoma moja ya jarida la Harvard Business la Mei 2017 linaonyesha kwamba kwa miaka 10 mfululizo kuanzia mwaka jana kutakuwa na capital flight ambayo imeanzia Marekani ikaenda China, sasa inatoka China inakuja Afrika, inakwenda kutengeneza ajira takriban milioni 85 mpaka milioni 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimuulize Mheshimiwa Waziri, kama taifa tumeandaaje vijana wetu kwa ajili ya fursa kama hii? Kwa sababu hii capital flight kwenye manufacturing sectors ambayo itakuja Afrika, kama vijana wetu wangekuwa na uwezo ambao wakiwa skilled, wakiweza kucompete kwenye sekta ya ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa vigezo vikubwa ambavyo vitaweza kutumika kwenye mitaji hii ambayo itakuja Afrika ni pamoja na wafanyakazi kwenye nchi husika wakiwa na wafanyakazi ambao watakuwa ni skilled. Nasikitika kwamba kwa Tanzania tunaweza kukosa fursa hii kwa sababu ya kuendelea kupuuza sekta ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati serikali inapambana kutengeneza Stiegler's Gorge, wakati serikali inapambana kutengeneza standard gauge kama njia za kuinfluence investment, don't forget about education. Hii ni sifa mojawapo kubwa ambayo wawekezaji wengi wanaitumia wanapokwenda kuwekeza. Na nisikitike zaidi kwamba elimu yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, imefikia hatua kwamba unaweza ukakuta kwamba graduate anashindwa kuandika hata sentensi moja kwa lugha ya Kiingereza. Unaweza ukakuta graduate anashindwa kuandika barua ya kuomba kazi kwa Kiswahili, Mheshimiwa Mwenyekiti, anashindwa kuandika format. Haya ni majanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo kama taifa tunaendelea kutia Aibu. Nina mambo kadhaa ya kuishauri serikali. Moja, serikali ni lazima muongeze juhudi za kufanya auditing kwenye education. Mfanye ukaguzi wa kina na uwe katika international standard, kwa sababu kunaonekana kuna kizungumkuti sana kwa wakaguzi wetu. Hata hao wakaguzi wanaofanya ukaguzi wanapaswa kufanyiwa ukaguzi pia, kwa sababu inaonyesha kuna mapungufu makubwa sana katika eneo hili. Swala la pili ambalo nataka kushauri serikali, mchujo wa ufaulu wa wanafunzi ni lazima uzingatie uwezo wa wanafunzi. Msifanye siasa kwenye hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo division, kesho GPA, sio kesho kutwa kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wanaostahili kufaulu wafaulishwe, wale wanaofeli wafelishwe. Tusianze kufanya siasa kwenye elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala la tatu, serikali lazima muinvesti kwa nguvu kubwa kwenye elimu ya kati. Ile fedha ambayo mmeitoa Skills Development Levy ambayo mmeipeleka kwenye mkopo wa elimu ya juu, irudisheni VETA. Hii elimu ya kati, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakufa. Huu uchumi wa viwanda, nani anaenda kufanya kazi hapo? Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu, serikali mnapaswa muwakumbuke. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti muwakumbuke walimu wetu hawa. Muwakumbuke na muwathamini kweli kweli, kwa sababu wao ndo chanzo cha maendeleo yoyote ya kiuchumi, kwa sababu kupitia elimu wanayoitoa tunaenda kupata watu ambao ni productive. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende sasa kwenye shule ya amini chuo cha UDOM. Na ni declare interest, mimi ni mwanafunzi wa pale, namaliza masters yangu pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, hichi chuo kilikuwa kina mpango wa kusajili wanafunzi mpaka 40,000. Lakini mpaka sasa wamesajili wanafunzi 25,000 tu, na wanashindwa kufanya mwendelezo kwa sababu ya nyie kwenda pale kuweka wizara zenu sita. Haijulikani mnaondoka lini, haijulikani mko pale, yani hamjulikani, hamjielewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, chuo cha UDOM wakati kinajengwa, planning yake haikuzingatia kwamba kuna wizara sita zinakwenda kukaa pale. Barabara ambazo ziko UDOM, nyie mnajua wanafunzi wanakoishi na madarasa yalipo kuna umbali wa kilometers.
Asante sana.